Wakaaji wetu wa kaunti ya Marsabit, na wasalimu nyote kwa jina. Mimi naitwa Sora Guyo, mwenyekiti wa kamati ya salama ya kaunti ya Marsabit. Leo tumejumuika hapa kama jamii ya kaunti ya Marsabit kutoka jamii ya Gabra, wa Borana na pia stakeholders ya amani, NGOs wale wanashughulika na mambo ya amani. Tumejumuika hapa kwa sababu ya yale ambayo yametokea juzi na jana huko sehemu ya Dukana, kwenye mpaka ya Kenya na Ethiopia. Kulitokea kisa ya kijana wa miaka 15 mchungaji wa kutoka jamii ya Gabra aliuawa kwa sehemu ya mpaka ya Kenya na Ethiopia, eneo ya lokesheni ya Balesaru. Baada ya hayo, vijana kutoka jamii ya Gabra baada ya kuona huo maiti wakakimbilia wakaua watu watatu tena kutoka jamii ya Borana ambao ni wakaaji wa sehemu ya Ethiopia. Isipokuwa sasa hiyo eneo ambao visa vimetokea ni katika sehemu ya Kenya, na walikuwa wanakaa pamoja kwa sababu ya ile maridhiano na amani ambao wameipata kwa siku karibu. Tumekutana pamoja na viongozi wetu pia ya County Assembly na tumelaani hiyo maneno tukiwa pamoja na kama jamii ya Gabra na Borana, tukiwa na viongozi wetu wa County Assembly, wajumbe wetu pia hawako na sisi, lakini kwa mazungumzo wote tumekuwa na hao pamoja na County Commissioner yetu ambaye yako kwa mkutano muhimu ambao ilikuwa imepangiliwa hapa awali, hakuweza kuwa na sisi, lakini wote tumeshirikiana na tumesema tulaani hiyo kitendo. Tunajua mahali tulitoka, tunajua kile tumepitia na utulivu Mungu amelete, na kwa huyo utulivu Mungu amelete tumeshirikiana na tumesema Mungu asirudishie sisi yale maovu tulikuwa tumeyapitia. Na tulikuwa tumesema Mwenyezi Mungu atusamee kwa ile dhambi na makosa tulifanyana na ule makosa na dhambi ambao tumefanya mbele yake. Na tumesema haya yasiturudie. Na sasa tulioko hapa tunaomba jamii wetu wa Gabra na Borana kutoka sehemu yote ya hii kaunti. Haya maneno ni kitendo ambayo imefanywa na wahalifu, ni kazi ya shetani. Sio jamii ya Borana walipanga hiyo kijana uawe, sio jamii ya Gabra walipanga hawa vijana watu wengine watatu wauawe. Kwa hivyo hii ni kazi ya wahalifu, ni kazi ya wakora, ni kazi ya shetani. Tunafaa kuilaani na kuitema. Na nawarudishia shukrani jamii wetu ya pande ya mpaka huu wa Ethiopia, pande ya Kenya na Ethiopia, vile wamekubaliana na kuchukua jukumu ya kila upande washike hao wahalifu na walete hao kwa sheria. Tayari tumepata ujumbe kutoka upande wa Ethiopia, wale wahalifu ambao wameua kijana wamekamatwa, na tunasikia upande wetu ya Kenya pia chiefs na wazee wa hiyo sehemu ambao hiyo vituko imetendeka wako kufuatilia pia kuhakikisha wale pia wametenda hiyo uhasama kwa upande wa jamii ya Gabra watashikwa. Na sisi tumejumuika hapa tumesema kwa vyote vile ambao inahitajika huko mashinani tuko tayari kama viongozi na wazee wa jamii ya Gabra na Borana na wa hii county, na tumeomba wale wako mashinani waharakishe kuwa na mkutano ya amani kati ya Kenya, upande ya Kenya na Ethiopia, na tumesema tutajumuika wote kutoka Marsabit, viongozi na wazee wa jamii ya Gabra na Borana, tutajumuika na wao kwa hiyo kikao, na wale wahalifu wachukuliwe hatua ya kisheria. Kama wanakamati wa amani kwa muda mrefu sasa tumeendelea na huo mpangilio. Saa hii kuna kamati imepangwa kutoka jamii zote na wakiwa wanawakilishwa at the county level, na baada hiyo kamati kukamilishwa, tumepangilia ya kuwa tutakuwa na village committees kwa hiyo hotspot areas yote. Na ni juzi tu Jumamosi Interpeace ambao walikuwa washikadau ambao tumejumuika na wao sana, wamekuwa Dukana wakiwa wana form hiyo structure ya village committees, na hiyo village committees all over the county, mahali hotspot areas ambao kuna watu wanazozana imeundwa. Imebaki tu sehemu ya kaunti ya Saku ambao kwa wiki hii na wiki ujao tutakuwa tumekamilisha hiyo village committees. Na hiyo village committees ikiundwa, tumesema mhalifu akifanya kitu watu wasiende kulipisha kisasi, na kila jamii amechukua jukumu ya kuwa kwa upande yao mhalifu akifanya kitu watahakikisha wahalifu wameshikwa na wameletwa kwa mkono ya sheria. Na jambo lile lingine ni mambo ya NPR, jamii wetu wameomba sana hiyo maneno, tukiwa pamoja na county commissioner yetu.
Yamefikia serikali kuu na tuna matumaini siku karibu NPRs kutoka kila sub county ya kaunti yetu watapewa ile bunduki ya NPR. Na tumeomba serikali NPR wasipewe bunduki wakiwa kama walinzi ya kabila moja, wawe ni walinzi wa jamii ya Kenya wote. Na tumesema mara hii waweke kwa kambi moja, especially hotspot areas, wale jamii ambao wanapigana NPR wawe na kambi yao kama kambi ya askari ya serikali, ili chochote kitokea, kila upande inachukua jukumu ya kwenda kufuatilia hiyo uhalifu. Asanteni.